Tayari vikosi vyote viwili hivyo vikiwa vinaingia katika dimba zuri kabisa hili la New Amani Complex. Hatimaye kwa sasa timu zinakwenda kuingia kiwanjani kwa ajili ya kila mmoja kwenda kujitetea vizuri. Referee akiwa anakwenda kuziongoza timu zote mbili, huku kwa upande wa referee wa kati akiwa ni Mohamed Hamisi Simba. Ngao hiyo tutaona ni nani. Mlandege, hicho ni kikosi chao ambacho kinakwenda kuanza timu ya KMKM. Tutaona itakuwaje, watakwenda kuwakilisha vyema. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza, filimbi imeshapulizwa pale kuashiria kwamba kianze kipindi hichi cha kwanza. Mtangazaji wako ni mimi Henry Kidema, waweza kuniita superhero. Wanasogea katika eneo la 18, cheza mpira vizuri, anakwenda mzee, gonga mpira, anakwenda kubabatiza, pasi nzuri pembeni Arafat, lakini Dennis yao Mohamed Simba anasema tulia kwanza. Ni kitu gani ambacho kimekwenda kufanyika? Ni kazi na dawa. Ni muda wa adhana ambapo wachezaji wote wakiwa wametulia, na hii ni cooling break ya muda sana. Mpira mzuri ambao anakwenda kumtafuta Aimar Hafiz, yeye na boli tu Aimar na mlinda mlango anakwenda kumponyoka, ingiza cross, Cloud atafanya nini? Anakwenda kupiga chenga na kudondoka chini. Ama kweli Enzo Cloud alichokifanya pale anajua mwenyewe. Angalia jinsi ambavyo alipokea pasi nzuri, alitakiwa kugandamiza mpira lakini aliona ni aheri kufunga goli la kideoni, akaambua tulia. Arafat Farid ingiza cross ndani, mlinda mlango anakwenda kuunyaka vizuri sana, vizuri Aimar taka kumpiga chenga Farid, ingiza cross ndani, unafika kwake Enzo, mlinda mlango anakwenda kufuta. Tuliza vizuri sana Kombo na Imran, lakini pasi inakuwa ni ndefu sana kwenda kukita kumpa Imran Muhammad Jaba, kwenda kumpa kadi ya manjano, analalamika na mwambia tayari kadi nimeshakupa na mimi. Wakati huo pia Engineer Hersi Said yuko hapa, lakini pia kocha wa timu ya taifa Tanzania Morocco naye pia yuko, lakini pia namuona katibu wa baraza la michezo pamoja na rais wa ZFF naye pia yuko hapa. Wanakwenda kuondoka. Alphonse tafanya nini kule? Laurent Matias ingiza cross, ah! Na kwenda kudhibiti shambulizi lile, kichwa hicho, namna ambavyo cross imekwenda kuchapwa na Laurent Matias. San penyeza pasi moja matata kwa mlinda mlango, ya marhaba eh! Walitaka kujiweka wenyewe, kujiweka mwenyewe, lakini mpira ambao unakuwa ni kona. Angalia hiyo, no communication, hakukuwa na mawasiliano mazuri baina ya mlinda mlango pamoja. Imeshachongwa vizuri kichwa cha mparazo ambacho mlinda mlango Gideon amekwenda kukitwa vizuri sana. Mchawi ni mbio, tuone itakuwaje. Kwenda kutoa boko jingine tena, atasawazisha, piga cross, anatuliza vizuri mzee Hassan anasogea mbele, ingiza cross, anakwenda kuwekwa chini. Mwamuzi anasema ni mpira wa kurushwa huo. Sasa pasi nzuri, mpenyezo ikiwa anakwenda kutembea Hassan mzee anakwenda kuingia ndani ya 18. Referee anasema ni foul. Angalia namna ambavyo walivyokwenda kuingia hiyo, waliupata mpira ni sawa, lakini angalia namna ambavyo amekwenda kumfanyia mwenzenu Ahmed Isaka. Ingiza cross, kwenda kubabatiza mpira ule. Imrani Jaba babatiza mpira ambao unakuwa ni kona ya Allen. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika katika dimba zuri kabisa hili. Ni dakika 45 za kipindi cha pili ambazo dakika zitakuwa ni za kibabe mno za kutaka kujua ni nani ambaye anakwenda kuondoka na ngao hii ya jamii ndani ya msimu huu wa 2025 2026. Kwa muda pasi inakwenda kupotea, Kidawa imefika kwake Enzo. Enzo na boli anapiga pasi moja matata sana, mpira ambao unakwenda nje na mshika jahazi anahakikisha kwamba jahazi lake halizami, akielekeza wenzake namna ambavyo anatakiwa kukaa. Ameshaanza kona fupi, Kidawa ingiza ndani, Kidawa babatiza mpira ule, bado nafasi nzuri ambayo alikuwa nayo ni Mpira umepotea, mali ni ya kwa vijana wa KMKM. Chukua vizuri kabisa, naingia ndani ya 18 mzee. Namna kwenda kumalizia, angalia hiyo. Aliingia vizuri sana kwenda kumalizia mpira aliupiga kibao kata. Lakini anakaa vyema sana, chukua Khalidi Kombo. Na kwenda kupenyeza mpira mzuri kwake, ingiza cross, kwenda kubabatiza mpira ule. Kufanya imara mashabiki waliokwenda kujitokeza hapa wakiwa hawaelewi football. Imrani Jaba anapenyeza mali moja nzuri na matata kweli kweli, ingiza cross, mlinda mlango anakwenda kuudaka vizuri sana, kwenda kutafuta boli. Pasi maridadi na kwenda kupenyezwa mali hiyo sasa nafika kwake Dennis Futa, mlinda mlango anasema ni goal kick. Angalia namna ambavyo alivyokwenda kufuta. Huyo ni Alex Gideon. Hao wengine ni raia wa kigeni ambao wamekuja kuangalia football hapa. Bado anachukua vizuri kabisa mzee Hassan. Mali imefika kwake Dennis Yao, ingiza cross, mlinda mlango anakwenda kudaka vyema. Anawaza watoto wetu watakula nini? Wacha tuelekee huko Suleiman Kidawa. Huyu Enzo Claudi anaamua kucheza na nane. Enzo penyeza mpira moja mzuri katika eneo la hatari. Hivi namna ambavyo nafasi nzuri alikwenda kuipata Saidi Hamisi Matola, alikwenda kupenyezewa mpira mmoja mzuri sana, kwenda kugonga mali nzuri di Enzo, piga chenga vizuri sana, ingiza cross. Naam, dakika 90 zimekamilika katika dimba zuri kabisa hili la Amani Stadium. Mchezo kati ya timu ya KMKM mabaharia hao dhidi ya timu ya Mlandege Mula. Dakika 90 zimekamilika kwa mtindo hivyo. Wakati huo Rastaman anakwenda kupiga, huyu ni beki pia anaitwa Fortune Chidera. Sasa ni uso kwa uso, uso kwa macho, Nasoro Abdallah pamoja na Fortune Chidera. Chidera amejiandaa vizuri, tafanya nini? Chidera anakosa mkwaju wa penalty. Fortune Chidera anakwenda kupoteza mkwaju wa penalty baada ya kwenda kufuta Nasoro Abdallah Cholo alikwenda kufuata kule kule ambako likokwenda kupigwa, lakini jukumu kubwa linakwenda kwa mlinda mlango alau aweze kuwasaidia timu yake, ama kwa Imran Jeba. Ameendelea kufanya vizuri, tuone itakuwaje Imran Jaba ama mlinda mlango Alex Gideon. Imran Jaba anakwenda kuweka mpira kambani na mpira umekwenda kumalizika. Hakika dhahabu ili iweze kuwa nzuri lazima iweze kupitia katika moto ambao uliokuwa mkali zaidi. Imran Jeba anakwenda kuwapa ngao ya jamii timu ya KMKM na kuwafanya timu ya Mlandege washindwe kufurukuta, washindwe kujiuliza baada ya kukosa mkwaju wa penalti mmoja. Anajiuliza maswali mengi sana mchezaji huyu Fortune Chidera. Tayari wakati huo shughuli ikiwa imemalizika hivyo, aliyepata kapata, aliyekosa kakosa.